That construction is taking longer than necessary. Now you're 6 months into the time of construction. We would like to understand what is the problem, because you have been paid advance payment already. So we would like to understand. But also you have given a promise here that on this Saturday you will begin, we would start seeing the shape of the road. We are not seeing that, and this is Saturday already. What's the matter?
Okay, the construction period is already past 6 months, but before is the rainy season. At the beginning of May, the rain just stopped. So we started the earth work from here at least months. Also, but that way, nowadays we are doing the clearance of the road, but then even after clean some, the equipment is coming. We will soon finish the work here to slow the problem.
So in a way, you will still be able to finish construction within the time that is on the contract.
Yeah, we will finish the construction work within the construction period.
Jamani, tumeelewa au? Haya. Haya jamani, sasa mimi nimemuuliza yale ya jumla ambayo nilizungumza nanyi kwa Kiswahili, lakini sasa yeye akalazimika sasa kujibu. Sasa yeye anasema kilichofanya huu uchelewaji ni kwa sababu ya kipindi kirefu cha mvua. Kwa hivyo kazi wameanza kama mwezi mmoja tu uliopita, pamoja na kwamba mkataba waliingia mwezi wa 11, hawakuweza kufanya chochote kwa sababu ya mazingira ya mvua. Sasa si unajua ujenzi jamani ni nje, kwa hiyo kidogo mvua nimemuelewa, lakini hoja ya msingi ni kwamba amesema kazi hii itakamilika ndani ya miezi ambayo wamepangiwa, ambayo miezi waliopangiwa ni mwezi wa pili mwaka 2025 barabara watakuwa wanakabidhi. Ndio maelezo aliyoyatoa hapo. Kwa hiyo pamoja na miezi hii kwamba imesogea, tusiwe na wasiwasi wana Ilemi. Mkandarasi amesema kilichomchelewesha ni nini? Mvua. Na kwa kuwa miundombinu imeshaondolewa ya maji, ya umeme naiona bado hapa, ama mimi ndo sioni? Hii si ni sehemu ya miundombinu inatakiwa kuondoka ya umeme? Sasa kwa hizi nguzo si ziko barabarani au mimi ndo sioni vizuri? Nyingine iko nyuma yangu kabisa. Hao wa umeme mbona hata vifaa hawajatoa sasa? Ama ni hebu wewe mshauri kwanza.
Kuhusu umeme, kuna subcontractor wa umeme ambaye ameshaanza kwenye barabara ya Iziwa na Kalobe, lakini naye amekuwa akisuasua kwa sababu mkandarasi hajamfacilitate. Na tunategemea mkandarasi amfacilitate, na kwenye kikao kilichopita tulimwambia tarehe 11 Juni hatutaki kuziona nguzo kwenye hii barabara.
Sasa jamani, ili hapa tupunguze wakati. Mkandarasi anayefanya hii miradi yote ya TACTIC ni mmoja. Ni mmoja. Kwa hivyo Iziwa yuko yeye, hapa yuko yeye, Kalobe yuko yeye, Nzovwe yuko yeye, na Uyole yuko yeye, na ndio huyo hapa, na Kabwe na Sido, ye mwenyewe. Sawa. Sasa mhandisi mshauri, wewe ndio unayewashauri kuhusu hizi kazi. Hizi kazi zote amepewa mtu mmoja, sio mtu, samahani, imepewa kampuni moja. Sawa, imeshinda zabuni, lakini sisi tunataka barabara hizi, sisi tunataka miradi hii itekelezwe kwa wakati. Huyo mkandarasi ambaye amepewa kila mahali, maana yake alionyesha uwezo. Haiwezekani sisi wana Ilemi tuwe tunasubiria barabara ya Iziwa ndio tuje tujengewe. Wala wale walioko Iziwa hawawezi kuwa wanasubiri barabara ya Ilemi ikamilike Hizi nikienda Kalobe yuko hayuko? Na kwenye nitakuta anasuasua. Haya, nikienda Kabwe saizi, nikienda Uyole yuko hapa na mimi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sio kwamba mmoja hawezi kufanya, haiwezekani kwamba miradi inasuasua kwa sababu mkandarasi anarukaruka kama Bisi. Sasa huu ni mwezi wa 6, leo ni tarehe 1. Ndugu zangu Wanailemi, tuwape muda. Si wamesema mvua? Si wamesema mvua? Mimi nimeshakuja hapa na hii miradi yote inatekelezwa hapa Mbeya Jiji, na mimi ndo mbunge. Na mimi uzuri wangu kitaa huwa ndo tunakoshinda. Leo si mmeniona napita huko watu wanapunga mikono, ni kwa sababu tunashinda wote kitaa. Sasa leo ni tarehe 1. Mimi bunge kule nahitimisha tarehe 28 mwezi huu wa 6. Sasa huu mwezi, si hii kazi mmesema mmefanya kwa mwezi, si ndio? Mwezi mmoja. Ndani ya mwezi huu tena mimi nitarejea. Yaani nikimaliza tu bunge hapa, nije nione mmesogea kiasi gani. Kwa sababu kwa kile tulichokiona kule nyuma mimi sijaona tuta. Nataka nikija hapa sio tu nione tuta, nione maendeleo haya mliosema 20% yamesonga. Kwa nini? Mmeahidi kumaliza mradi huu ndani ya wakati. Na sasa hii ahadi sio tu ya mradi huu, miradi yote ya TACTIC ambayo ninyi mmeichukua kama mkandarasi na wewe ndio unayewashauri, ambayo amepewa mkandarasi huyu, nitataka nione mmesogeza kwa kadri mkataba unavyosema. Pungufu yako, wapeni kazi wakandarasi wenzenu wawasaidie kwenye maeneo mengine, kwa sababu fedha haziwezi kuwa zinakuja alafu zinasubiria mtu. Haiwezekani. Hizi ni kampuni. Iweke watu Iziwa, iweke watu Ilemi, iweke watu Kabwe, iweke watu Kalobe, iweke watu Uyole. Sisi hatutakaa kusubiri, kwa kweli hatutakaa tusubiri. Kwa nini? Kwa sababu sisi wana, jamani, wenye viti wale wa mitaa wako hapo. Hebu sogeni mbele kidogo, sogea hapo wenye viti. Sogea hapo wenye viti wa serikali za mitaa.